Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Licha ya klabu ya Simba kujiandaa na michezo ya michuano ya kimataifa, hivyo sasa wako huko nchini Nigeria kujiandaa na mchezo dhidi ya Plateau United, mchezo ambao utapiga majira ya saa 12 siku ya Jumapili. Licha ya kuelekea michezo hiyo miwili ambayo watakipiga huko nchini Nigeria pamoja na uwanja wa Mkapa, Simba bado inaangalia ni jinsi gani itakavyoweza kumpata kiungo ambaye atakuwa ni mrithi wa nafasi ya Gerson Fraga ambaye hivyo sasa linaonekana pengo bado lipo. Tayari klabu ya Simba inakaribia kunasa saini ya kiungo mkabaji raia wa Uganda Taddeo Lwanga mwenye umri wa miaka 26, ambapo alijiunga na Tanta ya nchini Misri akitokea Vipers ambako alifanikiwa kucheza mechi 11 pekee kabla ya kuacha. Taddeo Lwanga, kiungo anayecheza soka la kulipwa nchini Misri ndani ya klabu ya Tanta, anatajwa kuingia kwenye rada za klabu ya Simba. Lwanga ambaye ameletwa duniani Mei 21, 1994, ana umri wa miaka 26, ni raia wa Uganda. Kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Tanta aliyojiunga nayo akitokea klabu ya Vipers aliyetumikia msimu wa 2017 mpaka 2016 19 akitokea klabu ya Villa ya nchi ya Uganda. Mafanikio ndani ya klabu ya Villa, alicheza jumla ya mechi 50 na kutupia mabao 8, lakini pia imeelezwa kuwa Simba ipo katika hesabu za kupata saini ya kiungo huyo mkabaji ambaye ni mbadala wa raia wa Brazil Gerson Fraga ambaye yupo nje ya uwanja kwa msimu mzima kwa majeruhi. Gerson Fraga kwa upande wake alipata majeraha hayo alipokuwa kwenye majukumu ndani ya uwanja wa Mkapa wakati Simba ikipambana na Biashara United na ilishinda mabao 4-0. Huyu Taddeo Lwanga ni kiungo hatari. Huyu ni kiungo ambaye ana vitu vingi, uwezo wake ni mkubwa na anataja kwamba ni zaidi ya kiungo ambaye yupo ndani ya kikosi cha Yanga Mukoko Tonombe, ambaye kwa hivyo sasa na siku za karibuni amekuwa anatajwa kwamba ni kiungo bora ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Taddeo Lwanga mwaka 2009 na mpaka 2010, msimu huo ndo aliingia ndani ya klabu ya Gor Mahia. Baadaye tuliona jinsi gani ambavyo amekuwa anapambana, amecheza klabu kadha wa kadha kwa upande wa Taddeo Lwanga. Tunakumbuka kwamba baadaye alijiunga na klabu ya Express mwaka 2014 15, baadaye 15 16 akajiunga na klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda. Baadaye 2019 2020 akasajiliwa na Tanta ambayo mpaka sasa bado anaendelea kukipiga kunako klabu hiyo. Moja ya viungo ambao ni hatari na mpaka sasa bado yupo kwenye timu ya taifa ya Uganda. Ni kiungo ambaye mara nyingi amekuwa anabadilika kutokana na mchezo. Anasifika sana kwenye ukabaji wake, kwani jinsi ambavyo amekuwa anazuia mashambulizi, na ndio maana klabu kutoka huko nchini Misri ikaweza kumtazama. Mchezaji ambaye anakwenda huko si mchezaji wa kawaida. Hivyo kwa upande wa Tanta walimhitaji na kuweza kupata saini yake akitokea klabu ya Vipers. Licha ya kupita kote huko, bado timu ya taifa anaendelea kukipiga. Kumbuka kwamba huko ndiko ambako Emmanuel Arnold Okwi yupo. Huenda klabu ya Simba pia ikamtumia Emmanuel Okwi kwa ajili ya kumshawishi Taddeo Lwanga ajiunge na miamba hiyo kwa haraka ili Simba ipate huduma yake. Hivyo tayari Mambo muda wowote na ataingia ndani ya kikosi cha Simba kama mambo yakienda sawa. Jina langu naitwa Chicharito Jiyara na hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.